Mtihani wa kitaifa mwaka 2024, kidato cha nne, karatasi ya tatu, sehemu ya cha, tamthilia ni ya Bembea ya Maisha. Swali la nne, afadhali hivyo ulivyofanya, kumbe watoto hawa tuliowadhuru walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji kina mwanga. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Luka akiwaambia Beni na Yona wakiwa nyumbani kwa Luka. Hapa alikuwa anaeleza jinsi mtoto wa kike ana thamana kama yule wa kiume ikilinganishwa na zamani ambapo walikuwa wanaamini kuwa mtoto wa kike ataolewa akuache. Bainisha toni katika dondoo hili. Toni ya furaha, Luka anafurahia kuwa kijiji kina mwanga. Fafanua dhima ya vipengele viwili vya kimtindo vinavyobainika katika dondoo hili. Istiara, walikuwa nyota ya jaha. Mbinu rejeshi, walikuwa nyota ya jaha. Jazanda, nyota ya jaha. Fafanua umuhimu wa mzungumzaji katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Anaendeleza maudhui ya mabadiliko, anawaunganisha wazee, ameshikilia utamaduni, kusherehekea mavuno ya kwanza, anaonyesha umuhimu wa mwanamke katika jamii, anaendeleza ploti, anaendeleza maudhui ya ulevi. Kupitia yeye tunapata sifa za Yona kuwa mwajibikaji, anatoa taswira ya wale wanaokubaliana na mabadiliko katika jamii. Kupitia yeye tunapata sifa za Sara kama mvumilivu, anaonyesha athari za watoto kulelewa na yaya. Changanua mtindo katika dondoo lifuatalo. Kazi hizi nazo ni kama safari ya ahera, mwisho wake hakuna mwenye habari nayo. Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Lenyewe hilo linasukumwa tu, linaviringishwa bila kupenda, halina hiari wala mhitari. Kazi yake kumenyana na ardhi, si pa mvua si pa jua, haijalishi kama kuna miba au mawe, kwake mwendo ni wajibu. Yaani hata likachomeka haliwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo, tunaendeshwa kama tiara. Upepo unatupiga tukiwa hewani, huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa yumbishwa. Mbinu za kimtindo. Tashbihi, kama safari ya ahera. Tabaini, si pa mvua si pa jua. Tashhisi, upepo kutupiga tukiwa hewani. Istiara, mwendo ni wajibu. Kinaya, hata likachomeka haliwezi kufumiwa moto. Taswira hisi, upepo kutupiga tukiwa hewani. Swali la pili, onyesha jinsi usaliti unavyoshughulikiwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Yona anamsaliti Sara kwa kumpiga na kumsababishia ugonjwa wa moyo. Bunju na Neema wanamsaliti mwanao kwa kutompeleka out. Yona anasaliti utamaduni kwa kujipikia na kuteka maji kisimani Sara alipokuwa hospitalini. Viongozi wanasaliti wananchi kwa kutoleta maendeleo vijijini. Yona anasaliti hadhi yake kama msomi kwa kuingilia ulevi na kufutwa kazi. Yona anasaliti wanafunzi wake anapopokea ulevi kiasi cha kushindwa kwenda kazini. Yona anasaliti dini baada ya kuingilia ulevi kwani alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuingia kwenye dini. Yona anasaliti wanao wa kike kwani hakufurahia vile hakuwa na mrithi. Wafanyikazi wanawasaliti waajiri kwa kutowajibika kazi. Vijana wanasaliti vijana wao kwani wanaposoma hawataki kurudi kijijini, mfano Asna. Bunju anasaliti Neema kihisia, anamkejeli kuwa alimpata hali mahututi. Wazazi wanawasaliti wanao kwa kukosa muda wa kutangamana nao, mfano Neema na Bunju. Bunju anamsaliti Neema kwa kutompea pesa za kugharamia matibabu ya mamake. Bunju anamsaliti Neema kwa kutomkubali mamake kulala kwake. Neema anasaliti utamaduni kwa kumtaka mamake alale kwake.